Nilianza kutumia dawa za kulevya mnamo mwaka 2013. Chanzo kilikuwa ni marafiki.
Kwa jina kamili naitwa Mbarak Salmin Mbarak, kijana wa Kiislamu. Nimeathirika na madawa ya kulevya kwa muda wa miaka zaidi ya 20. Nilianza kuvuta madawa nikiwa na miaka 19 mpaka sasa na miaka 40.
Matumizi ya dawa za kulevya ni mojawapo wa janga linaloathiri kizazi chetu humu nchini, vijana wengi wakiangamia kila uchao kutokana na matumizi hayo. Eneo la Pwani, kulingana na utafiti wa shirika la NACADA, unaonyesha kuwa Pwani inaongoza kwa visa hivi, vijana wengi wakipoteza matumaini ya maisha yao kutokana na matumizi ya dawa hizo. Kisa cha hivi karibuni imebainika wazi vijana wamebadilisha mkondo huo kwa kuzamia katika matumizi ya dawa zinazotumika kutibia mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi na kondoo na kadhalika. Baada ya suala hilo kugundulika, sasa Wizara ya Afya ya Mifugo imeweka mikakati kuhakikisha kuwa mchipuko huo wa matumizi ya dawa hizo unasitishwa mara moja. Baada ya kufanya ziara yangu kaunti ya Mombasa, nilifanikiwa kupata kundi la vijana kutoka eneo hilo na walikuwa na haya ya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwa jina kamili naitwa Mbarak Salmin Mbarak, kijana wa Kiislamu. Nimeathirika na madawa ya kulevya kwa muda wa miaka zaidi ya 20. Nilianza kuvuta madawa nikiwa na miaka 19 mpaka sasa na miaka 40. Nimejaribu wazazi wangu wote kusafirishwa, nimefungwa majela, lakini haikufua dafu kwa nafsi yangu haijataka. Lakini tukamfuata ustazi wetu, Mungu amweke na muwezeshe, tukamuomba radhi ili atuweze kutusaidia. Ustazi mwenyewe ni Ustazi Sheikh Muhammad Abdi Obo, atuweze kutushika mkono, aweze kutusaidia tutoke kwenye janga hili, kulingana na sisi wenyewe pia tushaamua, tushachoka, tushapigwa, tushavunjwa. Twaomba kwa kupitia shekhe wetu Muhammad Obo tusaidie, tuko tayari sisi, tuko tayari.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Jelani Bwana Muhammad, na mimi ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Na nasikitika sana na hili jambo, na wazazi wangu na ndugu zangu wengi wamelia na haya mambo tulionayo, sikuwa kwa si mazuri, na kweli si mazuri. Sababu kwamba si mazuri, na watoto wawili wa kike na wa kiume ambao wako skuli wanasoma, mmoja kwa form 1 mwingine kwa form 2, lakini mimi kama baba mzazi nashindwa kuhitaji mahitaji yao ya kwenda kuendelea kusoma shule mpaka wanachukuliwa na manyanya zao. Kwangu mimi sisikii raha, lakini nashukuru leo hii wangu wamjasalie, inshallah atuangalie kwa njia yoyote, Mungu atujalie tutoke katika hili janga, tuangalie familia zetu, watoto wetu wasome, tuwe watu kama watu. Adhuhuri ikiadhiniwa tuingie msikitini tuswali, alasiri ikiadhiniwa tuingie msikitini tuswali, magharibi ikiadhiniwa tuingie msikitini tuswali. Watoto wa Kiislamu, dini tumesoma, alhamdulillah rabbil alamin, inshallah.
Nilianza kutumia dawa za kulevya mnamo mwaka 2013. Chanzo kilikuwa ni marafiki. Yaani mwanzo sikugundua, ila baadaye ndo katika kufikiria kwangu ndo nikagundua. Ila mwanzo sikugundua kwamba nilikuwa na sigara zilizopewa na shisha nilovuta ndo nilikuwa naekewa mule. Ya, kabla sikuanza mambo yangu ya usanii nilikuwa situmii hivi vitu. Na pindi nilivyoingia kwenye usanii pia nilikuwa situmii, toka nimeanza BSS nilikuwa situmii. Mpaka nimetoa nyimbo yangu ya Samahani, nimetoa nyimbo zote nilikuwa situmii pale. Ila 2013 nakumbuka nikaanza kutumia vitu. Imenipunguzia mafanikio yangu sababu nilianza vizuri kwenye muziki, ila baadaye nikawa mpuuzaji. Unajua ukivuta madawa unakuwa mpuuzaji. Unakuwa mpuuzaji, unapunguza upendo. Yaani vitu vingi nimepunguza, yaani vitu vingi vimepotea potea. Yaani dawa za kulevya ndo zimesababisha mimi kuporomoka kimuziki. Bila hizi naamini ningekuwa mbali sana. Nashauri wasanii wasiotumia Ubaki hivyo hivyo kutokutumia, sababu hivi vitu havina mpango, havina maana. Unapoteza pesa, unapoteza uaminifu, unapoteza hadhi yako, heshima yako, yani kila kitu kinapotea, unapoteza kila kitu.
Ripoti ya hali ya ulimwengu kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya ambayo imekusanya takwimu mwaka huu imesema kuwa matumizi ya dawa za kulevya yameongezeka maradufu, huku pombe ikiongoza katika orodha hiyo. Orodha iliyochapishwa na shirika la afya duniani WHO kuwa hatari zaidi ni kama vile unywaji wa pombe, utumiaji wa bangi, mirungi, kujidunga sindano na matumizi mengineyo. Hatari zitokanazo na dawa hizi ni kama vile kudhoofika kiafya, afya ya kisaikolojia, mabadiliko ya tabia na kushindwa kuwa na mwelekeo madhubuti maishani. Serikali ya Kenya kupitia waziri wa afya Daktari Deborah Barasa imejitahidi kwa udi na uvumba kuhakikisha kuwa inakabiliana na jinamizi la dawa za kulevya. Kaka Ken 254, Mombasa.
Kaka Ken 254.